Leo tunataka kuongea juu ya neno linaloitwa misingi, ama tunataka kuongea message yetu ambaye ni juu ya misingi. Misingi, misingi. Unajua misingi ni kile kitu ambacho kimefanywa na mikono ya watu kutoka chini mpaka juu. Gorofa kama ile nyumba la gorofa la lingine linakuwaga ni la 22 gorofa juu. Unakuta kuna ule msingi ambaye uliangaliwa na ili upate kubeba ile nyumba, kwa sababu kama msingi utakuwa mubaya, hata juu ile nyumba itakatika katika na itakuja kuwa kuanguka. Na kwa wale ambao wanasimamia afya ya mwanadamu ama haki za wanadamu, ile nyumba itafungwa na watu wafukuzwe kwa sababu ya kitu kimoja kinaitwa msingi. Na sisi siku ya leo tunataka kuangalia juu ya msingi. Sema msingi. Na wakati naongea juu ya msingi, nataka kuongea juu ya msingi katika Bwana. Yaani nineweka msingi katika Bwana. Mtu yote ambaye anaweka msingi katika Bwana, hata kama hali zitakuwa namna gani, yeye atarudi kusimama hata kama mawimbi inasimamaje, katika jina la Yesu Kristo. Somebody say amen. Neno hili msingi nataka tulizike kwa njia kubwa na upana wa maneno, hasa wakati wa corona, maana kila aina yote ya heri ya saa hii inatingiswa na corona. Kila aina ya heri, hakuna heri ambaye haina problem. Ni kwa sababu kama ni kwa shule inatingiswa, kama ni biasharani inatingiswa, wengine walikuwa makazini walisimamishwa, wengine walikuwa na mabiashara walisimamishwa, makanisa ilikuwa inaendelea ilifungwa, serikali ilikuwa usumi inaendelea vizuri, usumi unaharibika. Yaani unakuta ya kwamba kila mahali msingi unatingika. Naweza kusema amen kanisa? Somebody say amen. Zaburi 11 mstari wa 3. Biblia inasema hivi, kabla brother asome, kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Mstari wa 4, Bwana yu katika hekalu lake takatifu, Bwana ambaye kiti chake kiko, sikiza, kiko mbinguni na macho yake yanafanya nini? Somebody say amen. Glory to Jesus. Hapa Biblia kuna kitu inauliza, na wakati Biblia inavyouliza, nataka hata sisi tujiulize. Ni kwa sababu neno la Mungu ni kweli, na neno la Mungu linakujaga kwa wakati, likiwa linavaa sana kwa wakati huo. Kwa maana sauti, neno ni sauti ya Mungu na neno ni Mungu. Somebody say amen. Lakini leo inatuuliza sisi wote ati kama misingi ikiharibika, mwenye haki, mtu mwenye haki ni yule ambaye anasimama na Mungu peke yake. Biblia inauliza, je, atafanya nini? Utafanya nini misingi ikiharibika? Biblia inasema mstari wa 4 inatujibu ya kwamba Bwana yu katika hekalu lake takatifu, ambapo hapo yeye hapo ndipo kiti yake iko. That means wakati kunaharibika duniani, hapa misingi kaharibika, mbinguni kila kitu kinesimama. Naweza kusema hiyo kanisa amen, ama niseme tu amen mimi mwenyewe? Somebody say amen. Ati hata kama mambo ni mabaya hapa duniani, heaven kila kitu kinesimama wima. Bwana asifiwe. Sasa niongeza hiyo neno na ili nipate kutembea pamoja na wewe katika Zaburi pia 121. Bwana asifiwe. 121. Sijui kama brother anepata. Nitayatazama 121 brother. Nitayainua macho yangu.
Nitayainua macho yangu nitazame milimani. Msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu huu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi.
Mstari wa 3.
Mstari wa 3, asiwache mguu wako usongezwe. Asisinziaye Asisinzie akulindaye.
Bwana asifiwe. Nitayainua macho yangu nitazame milimani, msaada wangu utatoka wapi?
Msaada wangu u katika Bwana.
Bwana asifiwe. Ndugu ananimalizia. Haleluya. Bwana asifiwe. Msaada wangu utatoka wapi? Maana nitainua macho yangu nitazame milimani. Maana ya kutazama milimani ni kutazama mahali ambapo nguvu yako yote imekuwa ikitoka. Lakini sasa mahali pale, hata hapo ile nguvu ulitoa pale imeondoka. Je, nitainua macho yangu nitazame milimani, mahali ambapo nilikuwa nikitegemea sana. Lakini hapo mahali nilikuwa nikitegemea sana, msaada unakosekana. Msaada wangu uko wapi? Hivyo ndivyo Biblia inauliza. Msaada wangu uko wapi? Sasa mstari wa pili inatujibu, msaada wangu huu katika Bwana aliyesifanya mbingu na nchi. That means wakati misingi inatingizwa hapa duniani, je, mwenye haki ako na mahali pa kutembelea? Ndio, ako na mahali pa kutembelea. Wapi? Ako na nafasi, anakuwa na nafasi ingine ya kutoa macho yake ulimwengu na kuyatazama mbinguni. Somebody say amen. Nilisikia rais juzi akisema hii janga la corona, wahubiri amini, makanisa ihusishwe, itusaidie kuondoa hii ugonjwa wa corona. Kwa sababu ya nini? Hebu niseme hapa, kanisa la Bwana. Bwana asifiwe. Kama mfalme anaweza kutazama na akaona ya kwamba msaada uko katika Mungu peke yake, ni nani asiangalia mahali msaada wake upo? Unajua mwanadamu anakuwa na problem moja. Mwanadamu akiongezeka sana anakoseaga Mungu na nafasi. Bwana asifiwe. Mwanadamu akiendelea sana umkosea Mungu na nafasi. Kwa hivyo kuna mambo inakujaga wakati mwingine imutengeneze mwanadamu, imurudishe mahali alitoka. Ugaemeni. Kama sasa corona inatuvudisha, kila mmoja anavudishwa na hii njanga, kwa sababu kila mmoja anepatwa naye. Kama vile tulikuwa tunakibiria India kwenda kutengenezwa, hata wa India wakae kwao na sisi tukae kwetu. Kwa hivyo kila mmoja sasa ni macho yake aangalie mahali msaada unapotoka. Je, msaada wako watoka wapi, my friend? Mabanki hata wao saa hii kuna watu wamezoea kusurvive na madeni kwa mabanki, na hata mabanki wanefunga kupeana. Je, msaada wako uko wapi? Somebody say amen. Wengine walikuwa na makasi makubwa, ile makasi already imemalizika. Wengine walikuwa na mabiashara makubwa, ile mabiashara imekauka. Wengine walikuwa na makanisa kama sisi, hata makanisa makubwa kama hii, kama za watu wengine ambaye wengine wako na makanisa na 10,000, watu 10,000, 5,000, 3,000, wengine ni 1,000, wengine 500. Ile makanisa yote imefungwa. Je, mwenye haki utakimbilia wapi? Mwenye haki ako na mahali pa kuingilia. Na saa hii ndio wakati mzuri wa kuangalia Mungu. Hii si wakati wa kujifungia nyumbani. Hii si wakati wa kusikia udhaifu wa kwenda nyumba ya Mungu. Hii si wakati wa kuangalia ni kama mimi nasikia ni kama matumaini naisha. Hii ndio wakati mzuri wa kutafuta Mungu. Somebody say amen. Maana niliona hata wengine maharusi hakuna. Ukitaka kufanya harusi na watu 500 utatuambia utawaweka wapi? Maana hata hiyo hakuna. Kama unataka harusi ni watu tisa. Watu tisa peke yake ndio watakuja kwa harusi yako. Kila mahali pametingizwa. Je, mwenye haki utafanya nini? Mwenye haki utafanya nini? Wale walikuwa wanasimama kwa mambo ya mataksi, wanafanya kazi kwa mataksi, taksi ziniondolewa. Mwenye haki utafanya nini?
Ni swali linaulizwa. Somebody say amen. Wale walikuwa wanategemea kazi zao, wafanye kazi, wajipesa kula. Wengine walisimamishwa mwezi wa 4, tuko mwezi wa 6. Je, mwenye haki utakwenda wapi? Mwenye haki anepewa mahali pa kuangalia. Wewe utaanua macho yako uangalie mahali Mungu yuko. Na hapa ndipo hii neno inatimia wakati ambapo Biblia inasema ya kwamba ati watu wenye haki wataishi kwa imani. Ni kumaanisha utaishi kwa kutegemea peke yake Mungu atende na alete mkate. Na hapo ndipo imefika saa hii. Juzi nikaota ndoto watu wakiambia, palikuwa na mtu mmoja tajiri mkubwa sana, na alikuwa juu ya nyumba kule juu ya korova. Yule tajiri akakuja akizunguka, kwa maana ati nilikuwa naona yeye akiwa mwenye vyote. Nikaona yeye anazunguka akakuja pale mbele, ati nikaona anaangalia watu, na hapa nje kwake kunejaa watu wengi sana. Yeye akaanza kuangalia, lakini yule mtu ambaye alikuwa anafanya hivi, yeye ndiye ambaye alimpoint na akasema yule awekwe kando, yule awekwe kando, mwingine awekwe kando. Wengine tulikuwa hapo kundi kubwa sana, sisi hatufanyi chochote, lakini kumwangalia tu tunamwangalia ni kama nje ya tajiri. Kisha baadaye kila mtu akiinua mikono yake alafu anasema awekwe kando. Nikiwa pale nikaona ni kama kila mmoja akifanya hivi kama anamuomba ndiye anaambiwa aende kando. Na mimi pia nikiwa pale nikamfanyia hivi, akaniambia wewe enda kando, nikaamukia pale. Hiyo ndoto sikuwa nimezika understanding yake, lakini saa hii wakati niniongea juu ya hii neno, imagine ndio Mungu ananipea tafsiri ya kwamba kwa Mungu ndiye kuna msaada peke yake. Sabada sikujua saa hii ndio nimepata revelation ya ile ndoto vile Mungu alikuwa ananivudiza ya kwamba hii ni wakati ya watu wote wapige magoti wamuombe Mungu wake. Somebody say amen. Kwa maana kwanza niliona kundi kubwa sana linafanya hivi. Yeye mwenyewe akasema hawa wawekwe pale kando, kusema ya kwamba hawa wanahitaji msaada wangu, waweke pale. Na sisi tukiwa katikati ya watu, sisi ni kundi kubwa sana, lakini hatuna haja, tunamwangalia tu hivi, na yeye tu anaendelea kuzunguka hapo, anaendelea ni kama anaangalia ule mtu ambaye anafanyia. Nikaona mtu mmoja anainua mkono akamfanyia hivi, akawekwa kando. Na mimi nikafikiria hata mimi nifanye kama yeye, akaniambia niwekwe kando, nikaamukia pale, kumaanisha ya kwamba hii ni wakati ya wenye haki wataishi kwa imani, kwa kutegemea Mungu pekee katika maisha yao, in the name of Jesus. Naomba kanisa liamuke, lijielewe. Hii ndiyo wakati wa kumuita Mungu wao. Hii ndiyo wakati wa kumwendea Mungu wako. Kwa lolote ambalo linakusumbua, peleka kwake. Usiangalie corona, maana ukiangalia corona na ile ripoti inatolewa kila jioni itakuvunja moyo. Wewe usiangalie corona, angalia Muumba ambaye aliyeumba mbingu na nchi na akasiweka kwa sababu yako. Somebody say amen. Msaada wa mstari wa pili, msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Haleluya. Msaada wangu huu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Korona itakuja na ipite, lakini wale waliosimama katika Bwana watabaki wakiwa wamesimama. Nimetumwa nikuja nitie kanisa moyo. Nitie kanisa moyo. Korona itakuja na itapita, lakini wale wanasimama na Mungu, Mungu atabakia kuwa Mungu msaada wako. Usiweke msaada kwa kazi, usiweke msaada kwa mambo, weka msaada wako kwa Mungu. Uga ameni. Bwana asifiwe. Kwa maana hapa inatuonesha kuna wakati tutakuja tuweke msaada wetu kwa nani? Kwa kutegemea Mungu. Tegemea Mungu. Bwana asifiwe.
Tegemea Mungu. Mmoja alikuwa ananiambia, mchungaji, tutaenda wapi? Nikamwambia hii ndio wakati wa watu wa Mungu kwenda mbali. Maana wakati kuna shida, Mungu utavutia watu wake kanjia kakutokea. Ugaemeni. Wakati mambo ni mabaya zaidi, Mungu atakuotolea, atakupatia kanjia kakutorokea ile hali. Wakati mambo ni mabaya kiasi hiki katika nchi na ulimwengu mzima, wewe weka tumaini lako kwa Jehova. Na hakuna kitu kibaya kama kutoa tegemeo kwa Mungu. Na tunaambia Mungu, kaa kando, sihitaji msaada wako tena, wacha mimi niendelee. Mpendwa, Mungu pekee anaweza kusaidia upige hatua ingine mahali ulipo. Kanisa lazima tupate kuangalia. Kuna wakati mmoja Manase aliondoa tegemeo lake kwa Mungu. Hebu tuangalie. Kumbuka niko pale ya kwamba wakati misingi inatingizwa utafanya nini? Hebu tuangalie katika kitabu kia Mambo ya Nyakati wa Pili sura yake ni ya 33. Nataka usome mstari wa 30, I mean usome mstari wa 7 na wa 8.
Iweka sanamu ya kuchonga aliyoifanya katika nyumba ya Mungu, ambayo Mungu alimwambia Daudi na Suleimani mwanawe, katika nyumba hii na katika Yerusalemu niliouchagua miongoni mwa kabila zote za Israeli, nitaliweka jina langu milele.
Bwana asifiwe. Glory to Jesus. Mstari wa 8.
Mstari wa 8. Wala sitauondoshea miguu tena,
Wala sitaiondozea miguu tena Israeli katika nchi nifanya nini?
niliyowaagizia baba zenu, wakiangalia tu kutenda yote niliyowaamuru, yaani torati yote na sheria na maagizo niliyowaamuru kwa mkono wa Musa.
Bwana asifiwe. Kwa mkono wa nani?
Musa.
Wa Musa. Lakini ukiangalia hapa mstari wa 7, huyu kijana alifanya makosa. Akachukua miungu akairuhusu ikuje iabudiwe katika nyumba ya Mungu, ambaye Suleimani na Daudi walikuwa wanaamrishwa na wakajengea Bwana kwa kusudi ya Mungu peke yake. Kwa hivyo hapa Manase akafanya kinyume na makusudio ya Mungu katika Bwana. Lakini Bwana akatumana. Nataka usike vizuri hapa. Leo nataka tuangalie, je, tumaini lako liko wapi? Mungu alikuwa ameagiza Israeli waenende katika njia ya Torati, kwa njia ya kufuata sheria zote na hukumu zote Mungu aliyemwamuru Musa, na njia moja ilikuwa kuheshimu nyumba ya Mungu. Hey, Jabod. Njia ya pili ilikuwa msioane na watu wa kimataifa. Njia ya tatu ilikuwa kila mmoja asifanye kama mataifa wafanyavyo. Lakini Manase akakosa kushika ile amri, akageuza, akalete miungu katika nyumba ya Mungu. Naye Mungu akakasirika, akamtumia mtu akimuonya na asisikie. Yani akatumiwa mtu amuonye lakini hakusikia. Lakini Mungu na yeye akampeana kuwa mateka. Wakati unatoa tegemeo lako kwa Bwana, Mungu anakuachilia unakuwa mateka ya watu wengine. Hii ndiye problem. Tuangalie mstari wa 10 kanisa. Nataka kukusika pale. Ndio nikakwambia ya kwamba leo tunaangalia juu ya kutumainia Bwana. Mtumainie Bwana hata kama wengine wanakataa kutumainia yeye. Mtumainie Bwana hata kama wengine wanaghairi njia ya kutumainia yeye. Mtumainie Bwana hata kama wote wanegeuka. Sabona. Mtumainie Bwana hata kama wengine wanaona kutumainia Bwana ni bure. Mtumainie Bwana hata kama wengine waneshoka, Kutoa kwake sadaka. Mtumainie Bwana hata kama wengine wanamkataa. Tumainia Bwana hata kama mambo inakaa namna gani, tumainia Bwana. Hata wakati wa corona, tumainia Bwana. Mtu aseme yeah. Simama kwa Mungu hata kama kunaonekana ni kama hakuna faida. Kwa sababu kwa Mungu kunaweza kuwa hakuna faida saa hii, lakini kesho ukute faida mbele yake. Wengi walimtumainia bila kuona faida, na Mungu alihakikisha wanapata sifa dunia. Nasema na mtu ama najiambia, Church of God. Yaani watu wanawahi mtumainia Bwana hata kama kulionekana ni kama wakubafu. Kuna watu wanawahi tumainia Bwana hata kama wengine waliona wakiwa wajinga, na kisha baadaye mwisho Mungu akawafanya wajulikane na wote walifanya uamuzi ulio safi. Tumainia Bwana. Tumainia Bwana. Je, misingi ikiharibiwa, mwenye haki atafanya nini? Hebu nitumie neno hii. Ni hatari sana na ni vigumu sana kuhubiria tajiri aokoke. Narudia hapo tena. Ni vigumu sana kuhubiria tajiri aliyebarikiwa na aliyejitegemea kwa nguvu zake na aliyejitegemea kwa hekima yake, na Mungu akamfikiza mahali anafikiza. Ni vigumu sana kumhubiria na kumwambia aokoke, kuna heaven. Lakini nataka kusema hata kama wewe ni tajiri ama wewe ni maskini, njia ni moja tu, mtumainie Bwana. Ni kwa maana Mungu ndiye pekee aliye na kesho yetu. Mungu pekee ndiye aliye na kesho yetu. Hatima yetu inavishwa ndani ya Jehova. Kwa hivyo Manase akaondoa macho yake kutumainia Bwana, akaondoa macho yake kufuata sheria za Daudi baba yao, ambaye alikuwa anawaagiza ya kwamba shukeni hii torati ya Musa, tembeeni katika torati hii, angalieni yaliyoandikwa ndani, simameni kwa kuangalia hukumu zake zote, na hapo ndipo na nyinyi Mungu atabakia kuwa rafiki yenyu. Mtoto mmoja wa ukoo wa kina Manase akina Daudi akaharibu ile agano. Mungu hata kama alikuwa mfalme, alipeana ufalme wake kwa maadui. Tuangalie mstari wa 10. Kutegemea Bwana ni kitu cha thamani, Church of God. Mtu aseme amen.
Amen.
Naye Bwana akafanya nini? Mstari wa 10. Naye Bwana
Naye Bwana akasema na Manase na watu wake, wala asiangalie.
Na wasiangalie. Nataka usike hapa kanisa. Naye Bwana akasema na Manase na watu wake, wala wasiangalie. Kwa hiyo Bwana akafanya nini?
Akaleta juu yao maakida wa jeshi la mfalme wa Ashuru waliomkamata Manase kwa minyororo, wakamfunga kwa pingu, wakamchukua mpaka Babeli.
Bwana asifiwe. Hebu nirudi nyuma kidogo tuangalie hapa. Mstari wa 10, Bwana alinena na Manase peke yake pamoja na watu wa nyumba yake, na maakida wote walikuwa pamoja na yeye katika ufalme wake. Lakini Biblia inasema ya kwamba Manase hakuangalia na wasisikie kabisa. Oh my God. That means huyu ni mtu ambaye ameondoa tegemeo lake kwa Bwana completely. Maana Bwana aliyempatia ufalme mpaka asikii masauli yake. Eli Daudi alipokutwa na mnabii akamwambia, chagua mambo matatu ambaye atakayekuja katika taifa lako. Daudi akajiandaa kuamua, akagawia kuamua kile Mungu atakayetendewa na Mungu. Biblia inasema ya kwamba kabla Daudi afungue macho after siku kadhaa, Afikirie ni Mungu anampiga. Watu 70,000, 70,000 walikuwa wamekufa. Na ndio Daudi akaanza kubabaika, akaambia Mungu, kwa nini unafanya haya yote? Si heri ungenifanyia hii yote? Kwa nini ukaonea hii watu wote? Mungu, ule nabii akarudi tena akamwambia Arauna, akarudi akaenda kwa Arauna akamwambia, nataka unipatie mahali nijengee Bwana nyumba ya Mungu na ili ghadhabu iondoke. Sababu amen. Kwa hivyo Daudi akapewa mahali na Arauna. Arauna akamwambia, mimi nataka kukupatia free, maana ni rafiki yangu. Daudi akielewa uchungu ule ako naye, akamwambia Arauna, nataka uniuzie kiwanja na uniuzie bei kali, kwa sababu singetaka kutogharimia kitu kwa Mungu wangu, maana ule uchungu niko naye kwa sababu ya watu wangu wamekufa 70,000, nataka kufanyia huyo Mungu. Biblia inasema ya kwamba alipojenga madhabahu akamwekea Bwana, tauni ikaisha. Somebody say amen. Kunahitajika kuwe na watu kama hao katika hii nchi. Waache kushinda wakituambia corona watu ni 150,000. Corona inafikia watu 3,000. Corona inafikia pale ile. Mimi na sisi pia manabii, mimi nikiwa mmoja, tuko pale kwa Facebook, tunajaa kila mahali tukisema vile hukumu ya Mungu inakuja. Mimi naomba kupatikane mtu atatupatia direction kwa sababu ya jambo hili kunapaswa kufanywe nini. Amen. Sabore. Sabore. Kwa hivyo Manase akaonywa na akakataa, lakini Mungu akamwachilia, akashikwa mateka na akawekwa pingu na akawekwa gerezani. Lakini Manase, mstari wa 13, tuangalie pale, Manase akamlilia Bwana. Anapenda hapa. Okay, mstari wa 12. Hata ikafanya nini?
Alipokuwa katika taabu, akamsihi Bwana.
Alipokuwa katika taabu akamsihi Bwana Mungu wake akisemaje?
Akajinyenyekeza sana mbele za Mungu wa baba zake.
Unasikia? Akajinyenyekeza sana mbele ya Mungu wa baba zake, kwa sababu alikuwa ameondokea Mungu wa baba zake, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, na Mungu wa tangu Daudi na mpaka yeye alikuwa amemuacha. Kwa hivyo akanyenyekea sana, akatubu sana, akamwendea huyo Mungu wa baba zake. Mstari wa 13, Mungu akamuokoa na akamrudishia ufalme wake. Kama kuna dhambi imefanywa katika nchi hii, na tukikubali kuomba vizuri, hata kama kuna kitu kimeharibiwa na corona, kila kitu kitarudi mara mbili mbili in the name of Jesus. Naweza kusema amen? Ama hiyo point si yako. Mimi naishi ya kwamba baada ya corona hii kanisa tukikaa vizuri katika Bwana itaongezeka maradufu. Kwa sababu ya nini? Mungu alingojea tu aone moyo wa Manase arudishe ufalme wake. Oh my God. Napenda hii neno jamani. Hebu tusome mstari wa 13 na ili nipate mpaka ninaendelea kabla tusome. Uria nĩraigua kiwega na kũu thĩinĩ.
Akamwomba.
Uga amen we. Yeah. No ũraigua. Nĩ ũkoretwo wĩ na kũu ũguo na kũu ũguo bua bua bua. No ũraigua. Yeah. Somebody! Hallelujah. Akafanya nini mstari wa 13 kijana? Haraka haraka. Aha.
Akamwomba naye akamtakabali, akayasikia maombi yake, akamrudishia tena Yerusalemu katika ufalme wake.
Aha. Aha.
Ndipo Manase akajua ya kwamba Bwana ndiye Mungu.
Oh my God. Somebody say amen. Anaitwa Mungu wa kulegeza hata kama alikuwa ananyang'anyana. Ah, kiu nĩ kĩega, kiu nĩ kĩega. Somebody say amen. Bwana asifiwe. Manase akajinyenyekeza sana mbele ya Mungu. Akaweka moyo wake mbele za Bwana, akimkumbusha ya kwamba nimekairi kufanya haya yote. Ulinenea Bwana lakini sikusikia.
Ukanena na nafsi yangu na wakubwa wangu, lakini sikuelewa. Lakini sasa ninajileta mbele zako. Biblia inasema kwamba akajinyenyekeza sana katika taabu zake na akaomba Mungu sana, naye Mungu akasikia maombi ya Manase. Na Biblia inasema namna gani? Akamrudishia. Hey, James akafanya nini?
Naye akamtakabali, akayasikia maombi yake, akamrudisha tena Yerusalemu katika ufalme wake.
Akarudisha tena katika Jerusalem katika ufalme wake.
Ndipo Manase akajua ya kwamba Bwana ndiye Mungu.
Oh my God. Ndipo Manase akajua ya kwamba Bwana ndiye Mungu. Kifungu ya mwisho kabisa. Ndipo Manase akatambua, oh, Bwana ndiye Mungu. Huyo ni mtu ambaye hatakubali kutenda dhambi tena, hatakubali kughairi tena. Kanisa hii ni wakati ambapo hatutaki kujitegemea, tunataka Bwana, tutegemee Bwana peke yake. Hii nchi ya Kenya ambaye niliona limeweka makanisa kando, likaweka church pale kando, vilabu vilifunguliwa na hata hakuna mitaratara iliwekwa, ama si kweli? Viliwekwa kando kanisa. Nchi ambaye inamweka Mungu wao kando, watakuja kulibia baadaye. Maana Mungu awekagwi kando, Mungu anawekagwa akiwa wa kwanza. Uka amen. Somebody say amen. Na wahubiri tusikie hayo, maana kuna mambo ambayo inatendekaga si ya viongozi, viongozi hawajui kitu. Sisi ndio tunaweza kuelewa Mungu wetu wakati kunafanywa jambo fulani lisilofaa. Tuliamwe kaimwakira atia? Somebody say amen. Naongea nikiwa upande wa Mungu, nikielewa Mungu mahali popote anataka awe wa kwanza. Na usikubali wakati unatangulia kuwa wewe ndiye wa kwanza. Kila news tukisimama hivi fulani ndiye anakuja kutuambia, na sio injili analete mambo mengine. Hiyo kitu sikufurahie sana, maana ukuagi na siku nyingi ya kuishi. Lakini heri niliona huyu anaitwa nini wa Tanzania, anaitwa nani? Magufuli. Niliona Magufuli juzi akiwa kanisani, anasimama akasema ya kwamba jameni wa Tanzania, mandugu wenzangu, mimi nilisema ya kwamba sitafanya kama marais wa Afrika wenzangu walivyofanya. Nikasema nyinyi katika nchi yangu itangulie Mungu kwanza. Alikuwa kanisani na akaambia mhubiri mmoja alikuwa hapo, na nakuomba na wewe pia fulani fulani utukumbuke sana sisi kama viongozi wa serikali, maana ni furaha yetu hii nchi iende mbele. Huyo mtu wa Mungu alikosea mahali popote corona, naye hiyo corona injapata na nafasi katika nchi yake. Hii siwezi nika understandwa kwa haraka, lakini understand hii. Usifikirie huyu mzee rais hakujua kuna hatari ya corona, lakini yeye akaondoa corona akaweka Mungu. Trump juzi aliondoa corona akaweka kanisa, akaambia watu waombe sana, hata wale ambao wanahubiri kwa masule wahubiri kwa masule, wale wanahubiri kwa njia hapa waendelee kuhubiri. Na akasema anapeana ruhusa wahubiri wote wasiulizwe, waendelee kuhubiri nchi yake. Corona inarudi chini ama haijarudi chini? We, si nianza kurudi chini. Mahali popote Mungu anainuliwa, hakuna kitu kinavaa kuinuka kumuliko. Lakini wakati mnemvisha Mungu, ile mambo inaonekanaga, mnajua kutafuta mkiwa mnalia. Kwa hivyo Manase alifanya hivyo. Yeye mpaka anakanywa, anapelekewa ripoti, anaikataa. Lakini ikafika wakati wa Mungu kujionyesha kwa Manase, ni yeye mwenye nchi. Bwana asifiwe. Ni yeye mwenye nchi.
Niliambia mtu mmoja akisema ya kwamba mimi sijui hii hiji itaombewa maombi gani. Nikamwambia hiji inahitaji maombi, inahitaji iombewe maombi. Nikamwambia wacha tu hivyo, wewe unasema hiji inahitaji maombi gani? Na ninaona hata wewe kwanza utajiombea, jiombee kwanza. Nurona mundu muhutu akiuria andu ahutu makuria ki? Bwana asifiwe. Imagine mtu mwenye njaa ana kitu ya kukula, lakini akiwa hapo tu na njaa yake, nauliza wale watu ambao hawajakula watakula saa ngapi? Yeye hajakula kwanza. Nikamwambia brother, wacha kutuambia ya kwamba ati hii hiji itaombewa namna gani? Jiombee kwanza. Uga amen. Saa hii ndio tunajua watu strong, na nakwambia Mungu ajimaliziagi watu wake. Uga amen. Mungu ajimaliziagi watu wake. Uko na tumutu Mungu anevisha kwa kumtukuza. Sabada. Haleluya.